Nikuelekeze juu ya kitu ambacho hukijui, huenda ukijui wewe kama Mkristo. Nikuelekeze, iko hivi. Huenda ulikuwa hujui ya kwamba Nike ni jina la pepo. Huenda ulikuwa hujui Adidas ni jina la pepo. Yani ni kama vile, sikia, ni kama vile unavyosema Yehova, Yahweh, Emmanuel. Unavyosema Nike unataja jina la pepo. Unavyosema Adidas unataja jina la pepo. Iko hivi. Kuna watu hawaelewi, kuna hii brand inayoitwa Versace. Hii Versace watu wengi hawaelewi, watu wengi hawatambui. Yaani hii brand inayoitwa Versace, ile picha ya yule, yani kile kichwa ambacho kina nywele, wengi hawajui, lakini ni Medusa. Medusa ni pepo, yani shetani kama shetani wengine tu. Sikiliza nikuelekeze ndugu yangu. Leo hii unaweza ukaona, mbona mafundisho yanayokuja leo hii, yani ukipima na maandiko, yani mbona kama haingiliani? Sasa hili linaingiliana vipi na maandiko? Iko hivi ndugu yangu, hata sigara haijaandikwa kwenye Biblia, lakini tunajua sigara ni dhambi, si ndio? Mirungi, bangi haijaandikwa kwenye Biblia, lakini sote tunajua kwamba hivyo vitu ni nini? Ni dhambi. Ukizungumzia kuna vitu vingi. Kwa mfano, nichukulie mfano. Unazungumzia bia haijaandikwa kwenye Biblia, lakini sote tunajua ni nini? Ni dhambi. Sikiliza nikuelekeze katika mfumo huu ndugu yangu. Tupo katika muda ambao shetani anataka kuvuna roho za watu wengi, na huenda ulikuwa hujui umenunua una kiatu chako cha Nike, huenda ulikuwa hujui umenunua una nguo yako ya Nike, labda huenda ulikuwa hutambui una sijui una begi la Nike, una chochote kile kina Nike, lakini nakujuza leo ya kwamba hilo ni jina la pepo. Huenda ulikuwa hujui unamiliki vitu vya Adidas. Adidas una shati, una viatu, una hiki, lakini kinaitwa Adidas. Ulikuwa hujui kwamba ni jina la pepo. Kuna hii brand nyingine inayoitwa Lacoste. Ina kipicha hichi cha mamba. Hichi kipicha cha mamba. Leo hii kuna viatu, kuna mashati, kuna hiki. Wengi hamjui, wengi hawaelewi. Brand nyingine, hicho kimamba. Sikia, hiyo Lacoste, jina la pepo. Ulikuwa ufahamu. Yaani kama vile ninavyosema jina la pepo ni kama vile unavyosema Yahweh, Yehova, Yehova Nisi, Emmanuel. Sasa ndio unavyosema Lacoste, Adidas. Ni hivyo. Kuna hii brand nyingine inaitwa Naked Wolf. Ndugu yangu sikiliza nikwambie. Tupo katika nyakati ambazo shetani yuko tayari kuvuna kwa namna yoyote, kwa mavazi, kwa vyakula, yani katika kila sekta. Usipokuwa makini utajikuta umeshindwa kuingia mbinguni. Usikute umevaa hizi brands, unazivaa, zipo kwenye mavazi yako. Kuna hii brand inayoitwa Amir. Yesu Kristo atusaidie. Amir. Kwa kwetu sisi tuliokuwepo Tanzania tunaona hii brand inakuwa sana. Unaona hii ni M halafu ina kama A. Ndugu yangu, sikiliza nikuelekeze kulingana na maandiko. Sikia. Biblia inasema hivi. Yohana wa kwanza sura ya 2, nitakusomea mstari wa 15 mpaka mstari wa 17, na Biblia inasema hivi, sikiliza. Msiipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Maana kila kilichomo duniani, yaani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia. Na dunia itapita pamoja na tamaa zake, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu adumu hata milele. Yaani wewe ndugu yangu umeona fashion style mpya imekuja. You have seen a new trend, it's there. Watu wanavaa, wanaona style mpya, fashion mpya, trend mpya. Watu wanavaa viatu vya Nike, wanavaa viatu vya Versace, wanavaa nguo za aina fulani. Na unaona kana kwamba yani hivyo vitu vinasukumwa watu watumie. Yani ukienda kwenye maduka ndo vimejaa hivi. Alafu wewe unayetaka kwenda mbinguni unataka yani unaenda na trend, yani unataka kuvaa nguo zinazoenda na trend. Sikia, hata Puma hizo unazosema tunaita Puma, kile mimi nasema sijui nimuitaje, anaitwa hivyo hivyo Puma, yule mnyama ameluka amekaa hivi. Hata Puma ni brand ambayo hutaki kuvaa. Kuna Gucci ni brand ambayo hutaki kuvaa. Yaani hivi hizi unaita Gucci hizi Gucci hizi. Hapana, Mkristo anataka kuingia mbinguni sio ya kwako kuvaa. Kuna Calvin Klein, kuna Louis Vuitton, kuna brands ziko nyingi sana.
Sasa sikiliza nikwambie. Unaweza kaanza kusema sasa mtumishi wa Mungu, mbona unaongea mambo mengi hapa? Unaongea vita vipo kwenye Biblia. Sasa unaongea nini? Sasa Versace iko wapi kwenye Biblia? Louis Vuitton iko wapi kwenye Biblia? Sikiliza. Ngoja nikusomee ile andiko langu la mwisho alafu nikuelekeze kwa kina. Sikiliza. Takusomea Wakorintho wa kwanza. Wakorintho wa kwanza sura ile inayoitwa wa 10. Wakorintho wa kwanza sura ile ya 10. Nitaanza kwenye ule mstari kama sijakosea wa 20. Wakorintho wa kwanza nikianza 20, yes. Inasema hivi: sivyo, lakini vitu vile wavitoavyo sadaka wavitoa kwa mashetani, wala si kwa Mungu. Nami sipendi ninyi kushirikiana na mashetani. Hamwezi kunywa kikombe cha Bwana na kikombe cha mashetani. Hamwezi kushirikiana katika meza ya Bwana na katika meza ya mashetani. Unavaa Nike, Nike ni jina la pepo. Unavaa Adidas, Adidas ni jina la pepo. Unavaa Lacoste, Lacoste ni jina la pepo. Unavaa Versace, Versace ile brand yake, kichwa chake ama ile tunasema logo yake ni anaitwa nani? Medusa. Ndugu yangu, unapoona kitu kina trend, unapoona kitu kinafuatiliwa sana na watu, ogopa. When you see something it's being followed by so many people, be afraid, fear, run away, yani kimbia. Hivi vitu vinavyopendwa na dunia ndio vitu ambavyo vinawakamata watu wengi aende kuzimu. Na nami nakwambia leo hii Mungu kakukutanisha na huu ujumbe, lengo kafanya maamuzi yaliyo sahihi. Sasa huenda una hizi brands, una haya mavazi unayosema polo. Pale mtu kapanda farasi alafu ana kafimbo fulani hivi, ana kafimbo kamevaa hili polo. Ndugu zangu, mbinguni sio mchezo. Unadhani shetani ataturuhusu? Unadhani shetani atatuacha tu tuende pale naelekea Kanani? We! Ndugu yangu, shetani anapambana kwenye vyakula, anapambana kwenye mavazi, anapambana kwenye shule, kila mahali, lengo kutunasa na kutukamata. Ndugu yangu, nakwambia katika upendo wa Mungu, mimi sifundishi haya eti nitafute umaarufu. Ndugu yangu, sikia, mimi nimesomea mambo ambayo ya uandishi wa habari. Kama lengo langu ni kutaka umaarufu, lengo langu ni kutaka kujulikana, ndugu yangu, ninajua kuedit kuliko unavyofikiria. Ninajua kufanya zile, kuna vitu vingine unavyovianaga zile edits, sio anafanya fanya fanya. Ndugu yangu, ni vitu ambavyo nimesomea, ninavijua kwa kina, lakini ninachokifanya, lengo langu ni kumtukuza Yesu Kristo atusaidie, ama huu ujumbe ukusaidie ukapate kukaa sawa kabla hujachelewa. Yesu akirudi uwe upo katika ukamilifu. Hebu waza, fikiria. Andiko linasema kwamba yani tusishikamane na mashetani, wanatoa vitu kwa mashetani. Hauwezi kukaa kwenye meza ya Bwana na meza ya mashetani. Huwezi kunywa kikombe katika kikombe cha Bwana na kikombe cha mashetani. Yesu Kristo anarudi, parapanda inapiga, unavaa Nike, jina la shetani. Parapanda inapiga, unavaa Gucci, Louis Vuitton, unavaa Adidas, unavaa Lacoste. Ndugu, ninakusihi katika upendo wa Yesu Kristo, njoo katika hali ya utakatifu. Kwa maanisha nini? Vaa mavazi ambayo ndugu yangu nakwambia yako simple, yako sawa, yani hayana zile fashion brands ambazo wewe unaziona kabisa, hey, hili fashion brands ndo watu wasanii wanavaa, ndo hivi vitu. Jitenge na hivyo vitu. I'm telling you, jitenge na hivyo vitu. Hata mimi nimechoma ma Gucci, nimechoma ma Nike, nimechoma Adidas, nimechoma vitu vingi ambavyo nilikuwa navyo. Nikusihi katika Yesu Kristo. Kama una uwezo wa kuchukua kitambaa ukanunua kitambaa ukajishonea, chukua kitambaa, shona nguo zako, shona nguo zako smart. Ama hata kama unataka kwenda dukani ukanunue, nunua zile vitu ambavyo unaona brands tu za kawaida, hazina ule umaarufu ambao watu wengine wanazozikimbilia hizi, na hatimaye wataweza kujiokoa katika Yesu Kristo. Ndugu yangu, ningependa nikukaribishe kanisani. Kanisa linaitwa Kanisa Takatifu la Mungu. Ninapatikana Dar es Salaam, kanisa linapatikana Tegeta Kibo. Kama uko Dar es Salaam na kukaribisha sana katika Yesu Kristo. Lakini pia ningependa niweze kuwajuza kwa wale wote ambao mpo mkoani, mpo ndani ya Tanzania na hata mliokuwepo nje ya Tanzania. Nimekuwa nikiwaunganisha watu wengi waliokuwepo ndani ya Tanzania na waliokuwepo nje ya Tanzania kwenye makanisa yanayohubiri utakatifu ambao Yesu Kristo atakaporudi na watu watapata kuweza kuingia. Wewe ni mtumishi wa Mungu na unahubiri utakatifu na upo katika utakatifu, usiache pia kunitafuta kwa sababu huwezi jua, ninaweza nikawaunganisha Watu katika pale ulipo, na hatimaye watu wataweza kufika pale ambapo ni kanisani pako, ambapo unawasaidia watu. Ndugu yangu mpendwa katika Yesu Kristo, unatamani kuokoka, uko tayari kuokoka, uko tayari kumkubali Yesu Kristo, uko tayari kubatizwa katika jina la Yesu Kristo, usiwe na shaka. Utaweza kunipata kupitia namba hizi za simu, na kama upo nje ya nchi ya Tanzania utaweka hiyo jumlisha 255, lakini kama upo ndani ya nchi ya Tanzania huna haja, utaandika tu hiyo 0710679104. Narudia tena namba hiyo ya simu ni 0710679104. Ndugu zangu, Yesu Kristo anarudi hivi karibuni. Tubu dhambi, jiepushe na maovu, vaa mavazi yenye kukustiri, yenye kukupa heshima, jiepushe na mabaya, na hatimaye ndugu zangu, tukakutane katika ufalme wa Bwana wetu Yesu Kristo. Mungu awe pamoja nanyi. Amen.